Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai alirejea nchini jana akitokea India alikokwenda kwa matibabu miezi 2 iliyopita. Jana tuliwaletea taarifa ya kurejea kwake, na leo katika mahojiano maalum nilipomtembelea nyumbani kwake alinieleza afya yake ilivyo sasa baada ya matibabu hayo.
Shukuru Mungu, sasa hali yangu ni bora zaidi kuliko ilivyokuwa miezi michache tu hapo nyuma. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana madaktari na wasaidizi wao wote, lakini pia niwashukuru sana Watanzania wote kwa dua zao, kuniombea, kunitakia kila la heri. Kipekee niwashukuru sana wabunge wenzangu ambao walikuwa wakituma salamu nyingi za kunitia moyo. Lakini kikubwa ni kwamba sasa tumerudi nyumbani, tuungane pamoja, tupeleke mbele gurudumu letu la kujenga taifa.
Mheshimiwa Spika, lakini safari hii umekaa muda kidogo katika matibabu haya.
Ndiyo, ni kweli. Nilienda mwanzoni mwa Januari na nimerudi mwanzoni mwa Aprili. Kwa kweli ni muda mrefu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimechoka sana, lakini lazima uende na kalenda za madaktari kufuatana na hali halisi ilivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima iwe hivyo.
Mheshimiwa Spika, wakati kipindi hiki ambacho ulikuwa kwenye matibabu India, kulitoka hoja binafsi kutoka kwa Mheshimiwa Bashe ambayo alisema anakusudia kuiwasilisha bungeni, na kikubwa ni jinsi kwa mtazamo wake hali ilivyo nchini. Unadhani hii hoja inaweza ikajadilika na ikakubalika bungeni?
Niliona barua yake kwa katibu wa Bunge akimtaarifu katibu wa Bunge kwamba anayo nia ya kuleta hoja binafsi, lakini hiyo hoja yenyewe sijasikia kama ameshaiwasilisha. Sasa inakuwa vigumu sana kusema chochote juu ya jambo ambalo halijawasilishwa rasmi. Alichofanya ni kuwasilisha taarifa kwamba ninakusudia kuleta hoja binafsi yenye maudhui haya haya haya. Lakini niongeze tu jambo moja kwa watu ambao hawajui taratibu za Bunge, ni kwamba tunazo kanuni za Bunge, lakini pia tuna kanuni za uendeshaji wa shughuli kwa wabunge wa CCM, yani kama chama tawala wana kanuni zao. Lakini vile vile kuna kanuni za kambi ya upinzani, wana kanuni zao pia. Hizi zote ni sehemu ya uendeshaji wa shughuli za Bunge. Kwa yeye kama mbunge wa CCM Mheshimiwa Bashe, kanuni za wabunge wa CCM zinataka hoja yake aipeleke kule kwanza kwenye chama chake, ikajadiliwe kule, ikikubaliwa huko ndo tuweze kuipokea. Kwa hiyo bado hajatuletea hoja hiyo yeye mwenyewe Bashe, lakini pili, bado hatujapata taarifa kutoka kwa katibu wa wabunge wa CCM bungeni kwamba walishaipokea hoja hiyo na kuipitia, wameshaurianaje, na kwa hiyo tusonge mbele au vipi.
Wewe ndio unateua kamati zile za Bunge, na safari hii umefanya mabadiliko makubwa katika kamati zile. Kuna sababu za msingi za kubadilisha wenye viti wa kamati hizo?
Kawaida kamati zinakwenda kwa miaka 2.5, alafu mnafanya mabadiliko ya hapa na pale, halafu mnamalizia miaka 2.5 inayofuata. Zamani ilikuwa kila mwaka mmoja mnabadili kamati. Sababu zake zilikuwa ni kwamba kuwafanya wabunge waweze kuwa na uzoefu katika maeneo mbalimbali. Kama mwaka wa kwanza alikuwa kwenye kamati ya kilimo, basi mwaka wa pili alikuwa kwenye kamati ya mambo ya nje, mwaka wa tatu nishati na madini, mwaka wa nne anaenda elimu, huduma za jamii, mwaka wa tano anaenda kamati ya bajeti na kadhalika. Lakini sasa tukafika mahali tukaona huku kuyumba yumba kwa mwaka hadi mwaka hakufai. Tukabadili kanuni zetu na kufanya sasa badiliko litakuwa mara moja katikati ya miaka 5. Kwa hiyo ni badiliko la kawaida tu la kutoka kamati zilizokuwepo kuja kamati mpya, lakini kama ni mwenyekiti huzuiliwi hata kama umehamishwa kamati kwenda kwenye kamati mpya na kugombea, na kama wenzako watakuamini bado unaweza kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo mpya pia.